Kwa majina yangu naitwa Jafet Hilali kutoka Runzewe, mkoa wa Geita.
Runzewe, kutoka Geita Runzewe hadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo unaonaje?
Kwa kweli mchezo wa leo ni mchezo mgumu, lakini haina namna yoyote ya Simba kuondoka na ushindi hata kama utakuwa mgumu kiasi gani, lakini ni matarajio ya wanasimba wengi na mimi nikiwemo kwamba tutaibuka na ushindi.
Ni kitu gani kinakupa hamasa pengine ya kuweza kuzungumza leo hakuna namna, lazima Simba ishinde?
Kitu kinachonipa faraja ya kuwa na imani kwamba nitaondoka na ushindi ni pamoja na ile slogani yetu ya Benjamin Mkapa, tunaposema kwamba tunapokuwa na jambo Benjamin Mkapa, tunaposema atoki mtu huwa hawezi kutoka kwa kweli. Lakini pia nje na hapo nina kikosi kizuri na wachezaji wazuri ambao kimsingi wananipa hamasa, wananihamasisha kuwa baada ya dakika 90 watanipa matokeo, ikiwemo kwa mfano Clatous Chota cha Mwamba wa Lusaka. Ni mchezaji ambaye kwangu naona ndo atakuwa ni icon ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo matarajio yako ni yapi katika mchezo wa leo?
Matarajio yangu na matarajio makubwa sana ya kuondoka na ushindi leo.
Hii ni African Football League au Super League maarufu kama hivyo. Tumezoea kuiona Simba ikiifunga hapa hapa Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mashindano ambayo yapo chini ya CAF, ni tofauti na haya. Je, kwa kuwa ni michuano mipya ambayo ndo imeanza na Simba ndo akiwa anafungua michuano hii, huoni kama kutakuwa na ugumu wowote mbele ya Al Ahly ambao nao wamejipanga kuweza kukabiliana na wekundu wa Msimbazi?
Ni kweli, lakini tunawaheshimu wapinzani wetu. Al Ahly ni timu bora Afrika. Hicho tunathibitisha wazi kwamba ni timu bora, lakini hicho hakitupi wasiwasi wa sisi kushindwa kupata matokeo mbele yao. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri na tuna management nzuri. Kwa na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaibuka na ushindi.
Unatarajia kuona kikosi cha Simba, yani unapenda kikosi cha Simba kiweje kuelekea mchezo wa leo?
Kwangu mimi kwa upande wangu kama ningelikuwa kocha, pengine first 11 yangu ningekutajia kama ifuatavyo. Golini ningeanza na Aishi Manula, namba 2 ningeanza na Show Me the Way Shomari Baba Esther Shomari Kapombe. Lakini namba 3 ningeanza na Mohamed Zimbwe Junior. Namba 4 ningeanza na ukuta wa Yeriko Che Fondoh Malone. Namba 5 angemaliza pale Mkongoman Henock Inonga Varane. Lakini namba 6 pale angeingia teacher of midfielders Fabrice Luamba Ngoma. Nje na hapo ningeingia namba 7, ningeanza na Moses Phiri. Ubavu wa kulia namba 11 ningemaliza na Luis Miquissone. Eneo la namba 8 ningeanza na kiungo punda Mzamiru Yassin. Namba 9 ningemaliza na Baleke. Show yangu first 11 yangu inaishia hapo. Namba 10 angemaliza Mwamba Lusaka.
Bana, njoo uniambie Mwamba, mambo vipi?
Mambo fresh fresh kabisa.
Unafahamika kwa majina gani?
Kwa jina naitwa Muya Ahmad Mkomwa.
Naona ni miongoni mwa washabiki ambao wametoka mikoani.
Kabisa kabisa, chuga moja hii hapa.
Okay, leo Simba na Al Ahly, mchezo unaonaje? Simba ana uwezo wa kutoboa?
Aise, mchezo ni mgumu lakini Simba anatoboa goli tatu bila kificho, goli tatu natoboa.
Kitu gani kimekupa ujasiri wa kuzungumzia ushindi wa goli tatu?
Nina kikosi kizuri na kikosi kizuri Simba. Kwa hiyo goli tatu lazima nitoboe.
Unaweza ukanitajia pengine mchezo wa mchezaji yeyote ambaye anaweza akawa tishio katika mchezo wa leo?
Sasa kuna mwingine zaidi ya Chama rafiki yangu. Wewe unamueleza nini kuhusu Chama? Kila kitu, anamaliza kila kitu.
Majina yako unafahamika kama nani?
Naitwa Mr. Kigona, natokea Singida Itigi.
Bana, ni kitu gani ambacho kimekupa morali ya kuweza kufika moja kwa moja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuishuhudia Simba dhidi ya Al Ahly?
Kwanza kabisa ni mashindano mapya. Cha pili timu yangu, ninaiamini timu yangu, ndio maana nimekuja hapa kwamba na kikosi kizuri, nina uhakika wa ushindi mpaka nimekuja hapa. Alafu kingine nimekuja kuandika historia. Haya mashindano hayajawahi kutokea. Kwa hiyo lazima niweke historia kwenye klabu yangu kwamba nilikuwepo wakati mashindano yanazinduliwa kama haya. Kwa hiyo ndio kitu kimenipa morali na timu yangu naiamini iko bomba.
Uwepo wa Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Simba ambaye tayari alishawahi kuhudumu katika klabu ya Al Ahly mara baada ya kuwafunga goli katika michuano ya CAF. Leo hii unaweza ukawa na tija kwenye kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa leo?
Uwepo wa Luis Miquissone utatusaidia wana Simba kwa asilimia kubwa sana. Yaani na leo hii anaenda kuonyesha kwamba kwa nini walimuacha. Leo anaenda kuonyesha. Leo nakwambia anapiga goli mbili, afu wale wenyewe watashangaa. Dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea. Labda kwa swali la mwisho kwa kumalizia, unaweza kunitajia mchezaji ambaye leo unahisi anaweza kufunga goli?
Wapo wengi wachezaji wote wanategemea kufunga magoli, lakini hasa hasa kwangu mimi na imani wa kwanza atakuwa Kama kocha atampanga kwenye first 11, najua Baleke atakuwa ni mtu wa kwanza kufunga goli.
Bana, mimi niwashukuru kwa muda wenu. Tutaonana baada ya dakika 90 kuweza kuzungumzia kile ambacho kimeweza kutokea. Niwatakie kila la heri.